Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya sajili kubwa ambayo mashabiki lakini pia na wapenzi wa klabu ya Yanga walikuwa wakisubiria kwa hamu ni kuona usajili wa Aziz Ki, na hatimaye klabu ya soka ya Yanga imetangaza kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambaye huyu ni raia wa Burkina Faso mwenye umri wa miaka 26 kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwa mkataba wa miaka miwili. Usajili wa Aziz Ki unakuwa usajili wa nyota watano wapya wa Yanga baada ya beki Mkongo Lomalisa Mutambala kutoka Sagrada Esperanca ya Angola, lakini pia wengine ni kiungo Mrundi Gael Bigirimana kutoka Glentoran ya Ireland Kaskazini, winga Mghana Bernard Morrison kutoka Simba na mshambuliaji Lazarus Kambole kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Sasa utakuwa unajiuliza Aziz Ki ni nani huyu, ukiachilia mbali wale ambao wanamfahamu, lakini pia wapo ambao walikuwa hawamfahamu. Aziz Ki amezaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 1996 mpaka hivi sasa akiwa na umri wa miaka 26, ambapo amezaliwa pale Abidjan, Ivory Coast, na klabu ambayo ametokea kabla ya kuja katika klabu ya Yanga ni ASEC Mimosas ambapo alikuwa akiitumikia. Lakini pia ikumbukwe kwenye ukuaji wake kimpira ameweza kuchezea timu ya vijana Rayo Vallecano kutoka pale nchini Hispania, ambayo hii ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Hispania. Lakini pia katika baadhi ya timu ambazo ameweza kuzichezea 2015-16 aliweza kuchezea Sunrock mechi 24 akifunga mabao mawili, lakini pia 2017 2018 akichezea Omonia, 2018 alichezea Aris Limassol ambapo aliweza kutolewa kwa mkopo kwenda Nea Salamina. Na timu ya taifa basi huyu anachezea timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hizo ndio dondoo mbalimbali, na tutaendelea kukupa updates zozote zile zinazohusiana na usajili. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.